Kesho Madhuva. Sasa mtazamaji, na kupeleka katika kaunti ya Kakamega ambapo mwanahabari mwenzangu Willy Lusige yuko pale kutufahamisha masaibu ambayo yameikumba shule moja. Lusige, tunajua kwamba leo hii Profesa George Magoha ambaye ni waziri wa elimu amekuwa akitathmini majaribio ya mtihani wa daraja la tatu la wanafunzi wa shule humu nchini. Je, hapo masaibu ni yapi ambayo yamekumba shule hiyo?
Na wakesho tupo katika shule ya msingi ya Khayega ambayo ipo viungani vya mji wa Kakamega, tofauti na shule nyingine ambazo tumeweza kuzuru asubuhi, hususan tukirejelea yale mipango na kujipanga kwa minajili ya mtihani ama mjarabu wa gredi ya tatu ambao utaanza siku ya Jumatatu. Wao katika shule hii kwa bahati mbaya hawana shule ambao wanaweza wakasomea, kwa hivyo imewabidi wanafunzi wa gredi ya tatu kuweza kuhamishiwa katika kanisa hili la Afsea ili waweze kupata pahali pa kusoma, manake yale madarasa ambayo walikuwa wanatumia yanafuja kutokana na kuwa paa limekuwa na mashimo makubwa, na hivyo shughuli zimeshindwa kabisa kuweza kuendelea huko. Kwa hivyo wamehamishiwa katika kanisa hili la Afsea ambapo wameweza kuombewa ruhusa tu kidogo kuweza kusomea hapa na kuweza kukamilisha huo mtihani kabla waweze kutafuta pahali pengine ambapo wataweza kuenda ili shule yao iweze kukamilika, manake hawajui watafanyaje, lakini mtihani ni muhimu na inabidi waweze kufanya. Kwa hivyo hili ni kanisa moja ambalo wanafunzi zaidi ya madarasa manne ambao nimeshuhudia wanasomea pamoja, na walimu inawabidi kufunza kwa wakati mmoja zaidi ya walimu watatu. Kwa hivyo darasa moja linaangalishwa upande fulani wa ukuta, darasa jingine linaangalishwa upande fulani wa ukuta. Kwa hivyo madarasa manne katika kanisa moja, lakini mabao yamewekwa manne. Wanafunzi wanajaribu kusoma, manake walimu wanafunza kwa wakati mmoja, labda wakati mwingine inakuwa ngumu kuelewa, lakini inawabidi tu waweze kuvumilia wakisubiri siku ya Jumatatu waanze ule mtihani ambao utaweza kukamilika ama mjarabu ambao utaweza kukamilika tarehe 20 mwezi Septemba. Kwa hivyo hii ni mojawapo ya picha ambayo inatoboa mashimo makubwa katika mustakabali wa elimu nchini Kenya, licha kwamba tumeweza kuwekeza katika mtaala mpya wa elimu na pia mtihani wake ama ule mjarabu ama kile kiwango cha kuweza kupima uelewa wa wanafunzi huu kimeweza kufika, lakini baadhi ya shule hazina miundombinu ambayo ni muhimu na ya kimsingi kama vile madarasa, kama shule hii ya Khayega, manake madarasa yalikuwepo, tumezuru, paa zimeharibika, kwa hivyo wanafunzi wangeweza kusomea pale na mvua zinanyesha huku kwa kiasi kikubwa, ikabidi wazazi pamoja na usimamizi wa shule kuchukua hatua kuzuru kanisa hili ambalo lipo karibu na shule na kuomba ruhusa wale wanafunzi wa gredi ya tatu waweze kupatiwa pahali ambapo wanaweza kujisitiri ili waweze kumaliza majaribio hayo, na labda wakati huo labda shule yao itakuwa imetengenezwa, manake bado haijatengenezwa na wanasubiri labda wale wahusika na washikadau mbalimbali wataweza kuwasaidia. Lakini si hawa wanafunzi wa darasa la tatu ama gredi ya tatu pekee wameweza kuathirika, ni shule yote nzima ambayo imeweza kufungwa na wanafunzi kuhamishiwa mbali, lakini kwa sababu hawa ni wachanga na hawana uwezo wa kusafiri mwendo mrefu, ndiposa wameweza kuletwa katika kanisa hili ambapo lilipo karibu. Yale madarasa mengine kuanzia darasa la 4 hadi darasa la 8 wameweza kuhamishiwa pia katika makanisa ambayo yako mbali kidogo, na huko ndiko masomo yao ambayo yanaendelea kwa sasa. Hawa wangali wanajipanga, hawana ule uwezo wa kujikimu, manake ni shule ya serikali, hawajakuwa na vifaa vya kimsingi kama zile shule nyingine ambazo tumeweza kuzuru, lakini wanajaribu tu kidogo kuweza pale ambapo wataweza, ili ule mjarabu utakapofika wasiweze kupata sufuri, bali wawe na kitu ambacho wanaweza wakaonyesha. Na baadhi ya shule pia ambazo tumeweza kuzuru katika eneo la magharibi zina changamoto. Walimu wengi wa shule za msingi hawana ule ufahamu wa kuweza labda kupakua ile mitihani kutoka ule wavuti wa Kenya National Examination Council, ukipenda Baraza Kuu la Mtihani la Kitaifa. Kwa hivyo wengi wao hawajaweza kupakua ile mitihani ama ukipenda kudownload, na hawana pia uwezo wa kuweza kupata zile nakala ama kuchapisha zaidi. Manake shule kama hii kama haina uwezo wa kujenga madarasa na kuwasitiri wanafunzi, inakuwa ni vigumu zaidi pia kuweza kupata fedha za kuweza kuchapisha yale makaratasi ya mtihani na kuweza kuyasambaza. Lakini kile ambacho wanafanya bado wanajaribu kwa kiasi kidogo ambacho wanaweza ili kuweza kujikimu kimaisha. Nimeona wameweza kutengeneza pia vitu vidogo ambavyo watahitaji katika mtihani wao. Hiki ni kimoja cha kile kifaa wanachohitaji darasa nzima. Hawajakuwa na uwezo wa kutengeneza vifaa kama hivi zaidi, kwa hivyo wametengeneza kimoja tu, licha kwamba shule nyingine ambazo tumezuru hususan za kibinafsi ambazo zina uwezo, kila mwanafunzi ana vifaa vyake ambavyo ni vya kimsingi ambavyo ni muhimu. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kuweza kuona labda wale washikadau watakuwa wanafanya nini, manake mjarabu unaanza Jumatatu, utaendelea hadi tarehe 20 mwezi Septemba. Watasomea hapa na watafanyia katika kanisa hili, lakini baada ya hapo hatujui sasa watakuwa wanaenda wapi, manake madarasa hayajaweza kukamilika, Mvua bado zinanyesha na wazazi hawajui watafanya nini. Wanafunzi ni wengi, zaidi ya wanafunzi 300 wa gredi ya tatu wako hapa, wote wameweza kukongamana, na kile ambacho walimu wanafanya ni kutumia tu kile kidogo walichonacho, manake wanafunzi uelewa umekuwa wa chini, manake walimu ni watatu katika darasa moja, wanafunza kwa wakati mmoja, manake madarasa ni matatu, lakini wanafunzi wanajaribu kufuatilia kwa uwezo waweze kuona kama itawezekana wa kesho, labda kesho yao itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo ni baadhi tu ya changamoto ambazo tumeweza kushuhudia katika eneo la magharibi, hususan kabla ya kuanza kwa mjarabu wa gredi ya tatu. Walimu hawana ufahamu wa kuweza kupakua ile mitihani, na wanapoipakua hawana uwezo wa kifedha wa kuweza kuchapisha na kupata nakala zaidi ambazo watakabidhi kila mwanafunzi. Na jambo la tatu limekuwa ni kwamba hawana vifaa vya kimsingi na hawana madarasa ya kutosha ya kuweza kufanikisha mjarabu huu ambao utakuwa ni muhimu zaidi na ambao unahitaji uwekezaji zaidi katika wanafunzi ili kuweza kuwaboresha, tofauti na ule mfumo wa 8-4-4 ambao ulikuwa labda unazingatia sana maswala ya kimtihani wa kesho.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni masikitiko makubwa na tunataraji kwamba suluhisho litapatikana kwa wanafunzi hao. Mtazamaji, tukisalia katika taarifa hiyo hiyo inayofungamana na majaribio ya mtihani huo wa gredi ya tatu ama daraja la tatu, ni kwamba awali waziri wa elimu Profesa George Magoha alizuru shule ya msingi ama shule ya watoto wanaoishi na ulemavu mjini Thika ya Joytown, na aliweza kutathmini majaribio yote ya mtihani huo, na hebu tusikilize yale ambayo yalikuwa yamechipuka.
I think God should put you asleep and give back to you again. Because we are not examining these children. We are trying to see their abilities, how their abilities are going to help us to move with them the next time. So if you ask, for example, a child to read, and he reads very well without any correction with regard to pronunciation, and you are very happy, that exceeds your expectation, because you expect a child at this stage to sleep once or twice. Do you get the point? But if the child reads and he has perhaps ameteleza kidogo, he doesn't read exactly what you want, maybe he pronounces wrongly at the assessment time, you would say this child meets expectations because of that. But a child who cannot, who is struggling, you can also assess them. The child who is struggling, you start and you can't, and then you are taken back. And you even don't recognize some of the letters. That one still does not meet expectations. So every teacher in every school will do the assessment, and we are hoping that they are going to be doing it without prejudice. Do you get the point? So if you want every teacher to do it, you cannot have a rigid system. You have been with the children, and of course, if your children can't read and you say they can read, and they go to the next class, then they will show that you did something funny.
Naam, mtazamaji, huyo ni waziri wa elimu Profesa George Magoha mapema leo akitoa taarifa ama akitoa kauli zake kuhusiana na tathmini nzima ya majaribio ya mtihani wa daraja la tatu. Sasa mtazamaji